Yeah. We move to the different typologies and the costing. We have social housing units where, yes, where we have one room measuring 20 square meters. Buying cost is 840,000. Monthly payment is 3,200.
Ili tuende pia kwa laying of the foundation stone. Tumpongeze kwa makofi. Na makofi, tumpongeze. Inaonekana ya kwamba hii ni kazi amezoea kabisa. Na sasa kuweka simiti ili foundation stone iwe sasa iko imara kabisa. Bwana Rais pia anamsaidia rais kwa ujenzi, sio kumsaidia peke yake kwa mambo mengine, lakini pia kwa ujenzi anamsaidia. Wapi makofi ya Riggy G?
So hii mahali ilikuwa na nyumba ile ya zamani. Sasa hapa tuko na ekari 13, si ndio? 13 ya ku... Oh, mimi nimefurahi. Kuna watu wengine wanasema ati nisimamishe hii kazi. So hii kazi iendelee. Mwaka moja ama mwaka mbili. Yaani hii kazi tupange isonge mbele. Na nyinyi mfanye bidii. Sawa sawa. Asante sana. Wacha tuvuke ng'ambo hiyo.
The rest of us, please, let's remain. The rest of us tubaki. Wengine wetu tubaki.
May I take this opportunity kumwelcome mjumbe wenu MCA awasalimie. Asante sana, karibu karibu.
Haya.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, naibu wake, wageni wote, hamjambo. Langu tu nilikuwa nimepewa nafasi ya kukaribisha wageni, lakini kwa sababu rais alikuwa mjumbe wetu akajikaribisha. Na nataka nishukuru rais kwa sababu kazi hii imeajiri watoto wetu. We have been branded, ukienda Kamukunji unapigwa ngeta, lakini sasa Kamukunji Kidiwa, sisi tuko sawa, si ndio? Walikuwa wametupea majina yenye si mzuri, na wamama wamening'ong'onezea hapa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo maneno ya kotini, tumejipanga wamama, tutaenda pale maandamano sisi wenyewe kufunga hizo milango. Wamesema watoto wao hawatakosa kazi kwa sababu ya wachache kusema hii kazi isimamishwe. Ya pili, rais, hapa kuna wamama ambao wanatutengenezea uji. Kuna wamama wanatupigia chakula kupigia vijana hawa. So extension ya kazi hii ni kubwa sana. Tunasema asante, na wakati historia itanakiliwa ya Kenya kukuwa na affordable housing, mama ambaye ni wakili ni minister wa lands. Na wewe mwenyewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ambao ulituambia bottom up. So tunasema asante, endelea na kazi. Ngalengi inyiga. Ukweli wa mambo. Nani anajua ukweli wa mambo? Asante.
Asante sana Madam Chirchir. Wacha niite koti moja. Lakini siku hizi nasikia amenunua mpaka jacket.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais, viongozi wote wako hapa, wangwana wote wa Kidiwa na Kamukunji. Chamgei, Muriega, Oriena, Opakirwot. Mnajua hiyo? Basi leo tumefurahi kuwa na president wetu hapa. Mara ya kwanza kwa hii dunia president kukanyaka Kidiwa. Si ni baraka ya Mungu? Nataka nimwambie rais shukrani kubwa sana kwa kukuja na hii program. Wakati tulikuja hapa na Hinga na watu ya Housing for Public Participation, watu walikubali haraka sana na hatukujua itakuwa hivi. Hata mimi nimeshangaa. Nataka niseme vijana wetu, hakikisha umekuja kuomba kazi. Kazi haitakuja mahali wewe uko, kazi itakuja wakati unakuja hapa, uongee na contractor, uongee na supervisors, wewe utapata kazi. Mnasikia? Kwa hivyo msikae kule chini. Rais, nakuomba mambo mawili tu, sio matatu, mawili. Kwanza ni maji. Maji hapa Eldoret tunatumia around 40 million liters per day, lakini kuna deficit kubwa sana kwa sababu watu wataanza kuhama town, na umesema watu watoke reserve na vijana wengi watatoka huko. Tutahitaji utusaidie mradi ya maji because we need not less than 70 million liters per day hapa Eldoret. Now Your Excellency, najua ile kitu ya city ambayo unajua hiyo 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 hiyo. Kuna chairman hapa, chairman ya Hado Committee wenye alisimama naye karibu mwaka mmoja tukipanga hii, Bwana Kenei ni chairman wa Chambers. Wafanya biashara wote wanafurahi kweli kweli. So tukikuwa city, let me tell you, tutakuwa tunasemwa vile Nairobi inasemwa. Wanasema Nairobi, Kampala, Johannesburg, tuongeze Eldoret, basi inashika dunia mzima. Kwa hivyo Rais, tunakushukuru, asante sana. Kongwe.